Leo tena ni siku nyingine, Bwana amenituma nije kukutangazia habari njema, habari za kufunguliwa kwako, habari za kuwekwa huru katika kifungo kinachokusumbua. Haijalishi ni kifungo cha namna gani, haijalishi kimedumu kwa kipindi gani, ikiwa ndani yako Mungu amekupa imani, inua imani yako siku ya leo, inua imani yako siku ya leo, nao unakwenda kupokea muujiza, unakwenda kuwekwa huru. Maandiko yanasema kwenye kile kitabu cha Mithali sura 3 mstari wa 5, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Kuna wakati inabidi uziambie akili zako zinyamaze kimya, alafu mtumaini Bwana, alafu mtegemee Bwana. Biblia inasema kwenye kile kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 1 mstari wa 18, kwa kuwa neno msalaba kwao wanaopotea ni upuzi, lakini sisi tunaomwamini Kristo ni nguvu za Mungu. Nasema katika jina la Yesu Kristo, hata kama ulikata tamaa kwa namna gani, wacha nikwambie neno msalaba, neno msalaba linaweza kukuokoa. Maana maandiko anasema aliangikwa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu, aliangikwa msalabani kwa ajili ya magonjwa yetu, aliangikwa msalabani kwa ajili ya mateso ambayo yanatusumbua, ili tuweze kupokea amani, ili tuweze kupokea uhuru. Nami siku ya leo kama Bwana aishivyo, nasema nakuja kutangaza habari za kufunguliwa kwako, habari za kuwekwa huru kwako, habari za kufunguliwa kwako. Oh my God, nasikia upako wa kimbingu unafunguliwa juu yako, nasikia nguvu ya Mungu inafunguka juu ya maisha yako, nasikia anga la kimbingu la ukombozi, nasikia anga la kimbingu la ufungulivu. Sema siku ya leo ni siku ya kufunguliwa kwangu. Sema siku ya leo ni siku ya kupokea muujiza wangu. Nami ninaamini kupitia jina la Yesu Kristo. Sema ninaamini kupitia jina la Yesu Kristo. Sema ewe shetani, ninakukataa na kazi zako zote, achia maisha yangu, achia maisha yangu. Sema kila roho ya dhambi inayonizonga kwa upesi leo ninaikataa katika jina la Yesu. Sema Bwana Yesu, ninamuomba Roho Mtakatifu aingie ndani yangu, anipe wepesi wa maombi, anipe wepesi wa maombi, anipe wepesi wa kupokea kupitia jina la Yesu. Sema ewe imani yangu, ninakuamuru leo upande kiwango kingine, ukue kiwango kingine, upande kiwango kingine kwa jina la Yesu Kristo. Sema ewe imani yangu, naomba siku ya leo uzae matunda, uzae matunda kwa jina la Yesu Kristo. Shetani ana kawaida ya kuweka uzito wa kimaombi. Nenda kakatae kila uzito wa kimaombi. Wakati mwingine adui shetani anakupa roho ya uoga, anakupa roho ya hofu, anakupa uzito. Kila ukiomba unakuta maneno hayatoki. Nenda kanyamazishe roho za uzito. Nasema kwa jina la Yesu, ewe uzito achia, achia anga la mtu huyo, achia anga la nyumba hiyo, achia wakati huu. Kila roho za uzito tunazikataa, ninazivunja kwa jina la Yesu. Ewe pepo lipuka, ewe pepo achia, ewe uzito achia, uliyewekwa kwenye mlango, uliyewekwa kwenye kitanda, uliyewekwa kwenye nyumba hiyo, na kataa roho za uzito, kila uzito wa kila namna, wa kimaombi, wa kiibada, wa usingizi, kwa jina la Yesu. Ewe uzito chomoka, ewe uzito chomoka. Roho ya kukosa usingizi, roho ya kukosa amani, roho ya kukosa kuomba, na kataa. Roho ya giza na kataa kwa jina la Yesu Kristo. Achia roho ya uzito, toka roho ya uzito, toka roho ya uzito, achia, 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 achia kwa jina la Yesu Kristo. Natangaza amani. Nenda kaombe kwa ajili ya amani, amani mahali hapo, amani juu ya nyumba yako, amani juu ya familia yako. Sawa na kitabu cha Luka sura ya 2 mstari wa 14, atukuzwe Mungu juu mbinguni na duniani iwe amani kwa watu waliowaridhia. Nami nasema kwa jina la Yesu, amani iwe kwako, amani iwe kwa biashara zako, amani iwe kwa kazi yako, amani iwe kwa watoto wako, amani iwe kwa mipango yako, amani iwe kwa mahusiano yako, amani iwe kwa kazi yako, katika jina la Yesu. Natangaza amani, natangaza amani. Kila roho ya giza, roho ya magombano tunaiondoa. Vunja kila roho za giza, vunja roho za uharibifu, vunja roho za ugomvi wa kifamilia, haribu kila madhabahu za giza katika jina la Yesu. Kila roho za giza chomoa, chomoa, chomoa. Naona roho za kipepo zinalipuka mahali hapo, zinachomoka mahali hapo. Tunavunja roho za uzito, tunavunja roho za giza zinazoondoa amani. Nenda kavunje kila roho ya uchungu, ewe madhabahu ya uchungu ndani ya mtu huyo, na kukataa sahi. Navunja roho ya uchungu. Naona kuna roho ya uchungu imekuvaa mahali ulipo, ndani yako unasikia uchungu, unasikia roho ya kuogopa, unasikia uchungu, unasikia kuna vitu vinakuumiza. Kila roho ya uchungu na ikataa ndani yako, toka upepo uchungu, toka upepo uchungu, toka cha mtu huyo, Achia, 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 achia. Natuma moto, natuma moto, moto kwa jina la Yesu, moto kwa jina la Yesu, moto kwa jina la Yesu. Chomoka wewe roho ya uchungu, chomoka roho ya uchungu, na kukataa, na kukataa. Ewe roho ya uchungu, una nafasi juu ya mwili huo, na kukataa, na haribu roho ya giza, roho ya uchungu, na ikataa katika jina la Yesu Kristo. Maana Kristo alikuja ili kutuweka huru, ili kutufungua. Huo moyo uliotunza uchungu, hayo maneno mabaya ulionenewa, hiyo laana uliotamkiwa, hayo magomvi ulionenewa, na yafuta kwa jina la Yesu. Nafuta hizo madhabahu, nafuta hayo magomvi, nafuta hiyo roho ya uzito, nafuta roho ya giza, ikuachie kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu ananiambia nenda kavunje roho ya madeni kwa ajili yako, kwa ajili ya familia yako. Kataa roho za madeni. Roho za madeni ni zile roho ambazo unajikuta ufikii malengo. Kila ukipata mafanikio kidogo, pesa inapukutika, unajikuta unakopa. Hiyo ni roho, wengine wamezaliwa nayo, wengine wameirisi, wengine wakaenda kujiunganisha kukopa mahali, ile roho ya deni ikaingia ndani yake, hakuna cha maana anachokifanyia. Nasema roho ya madeni na ikataa ndani yako, navunja roho ya madeni, na amuru ukamiliki uchumi wako mwenyewe, ukamiliki mapato yako mwenyewe. Maandiko yanasema hatutakopeshwa bali tutakopesha. Nami nasema kwa jina Yesu, ukakopeshe kwa damu ya Yesu. Ondoa roho ya madeni kwa familia yako, kwa watoto wako, kwa ndugu zako. Vunja kila roho za madeni, vunja kwa jina la Yesu. Tunakataa roho za giza, tunakataa roho za madeni katika jina la Yesu. Ewe pepo madeni, chomoka kwa jina la Yesu, toka kwa damu ya Yesu. Achia maisha mtu huyu, achia maisha familia hiyo, achia kwa damu ya Yesu. Tunavunja hizo roho za madeni katika jina la Yesu Kristo. Nenda kaombe kwa ajili ya kazi, huenda unahitaji kazi au kuna ndugu yako anataka kazi. Nenda kaombe kwa ajili ya kazi. Roho ya kukosa kazi tunaikataa, mikono iliyochafuliwa tunaikataa, tunakomboa mikono hiyo, tunakomboa mikono hiyo. Nenda kaombe kazi, kama ni kwa ajili ya mume wako, kama ni kwa ajili ya mke wako, kama ni kwa ajili ya watoto wako, kama ni kwa ajili ya watu wako wa karibu. Nenda kaombe kwa ajili ya kazi, nenda kaombe milango ya kazi, nenda kaombe milango ya kazi. Shetani ana kawaida ya kufunga baraka, ya kufunga milango ya kazi. Unakuta mtu anakuwa na roho ya kukataliwa, kila anakoenda hapati kazi, hata akipata kazi mshahara unakuwa ueleweki, anaibiwa, anadhulumiwa. Nasema roho ya kudhulumiwa, roho ya kuibiwa na ikataa kwa jina Yesu. Huko mtu mwingine anasema, mtumishi wa Mungu, kuna mtu nimemkopesha muda mrefu hataki kunilipa, nami natuma malaika huko huko waende wakamsemeshe mtu huyo ambaye anakataa kukulipa. Taja jina lake, taja jina lake katika maombi haya. Nasema kwa jina Yesu, malaika nenda kwenye jina hilo, nenda kwenye jina hilo, nenda kamsemeshe, kamuondolee amani, aweze kumrejeshea haki yake mtu huyu, aweze kumrejeshea deni lake mtu huyu katika jina la Yesu Kristo. Hiyo roho ya giza inaondoa amani yako, inaondoa furaha yako, inaondoa uchumi wako, ikaachie kwa jina Yesu. Naomba ukapate kazi katika jina Yesu. Natamka kama mtumishi wa Bwana, Mungu na kufanyie muujiza. Wakati maombi yanaendelea, utaona kuna vitu vinachemka ndani yako, vingine vinapiga piga kwenye tumbo, vingine vinapiga piga kwenye mikono, vingine vinapiga piga kwenye utosi. Utaona kuna vitu vinachoma choma, kuna vitu vinashtuka ndani ya mwili wako, maana kuna namna ambayo nguvu inapita na kuna namna ambayo kulikuwa kuna nguvu ya giza ndani yako inachomoka kwa jina Yesu. Nachomoa hiyo roho ya kurithi, nachomoa hiyo roho ya giza, roho ya kukosa kazi, hiyo mikono yako, hiyo mikono yako, hiyo mikono yako, wakati huu ikamate mikono yako, toa, toa kila uchawi, toa kila uganga, futa kwenye mikono, futa kwenye mikono, roho ya giza iliyokamata mikono, iliyokamata mikono, achia mikono hiyo, achia mikono hiyo, achia mikono hiyo, achia mikono hiyo, pakusa, pangusa, pangusa, pangusa kila ulichopakwa, kila ulichokamatiwa kwenye hiyo mikono. Leo navunja hizo madhabahu. Haya, toka, toka, toka katika jina la Yesu. Tunaondosha kila madhabahu za giza, madhabahu za kipepo katika jina la Yesu. Wewe uko unanisikia wakati huu, uliwahi jiunganisha na maagano, uliwahi jiunganisha na pesa za giza, uliwahi jiunganisha na pesa za kiganga. Hizo roho zinaendelea kufuatilia hata kwa njia ya ndoto, zinaendelea kufuatilia. Unatamani utoke kwenye hayo maagano, lakini hayo maroho yanakufuatilia. Oh my God, kama Bwana ishivyo, nasema hilo pepo likuachie. Ewe mzimu, ewe maagano ya kipepo, maagano ya kiganga, maagano ya mfumo wa giza, nasema yalipuke, toka kwa jina Yesu, toka kwa damu ya Yesu. Moto na upite, nasambaratisha kila maagano ya giza, maagano ya kipepo. Roho Mtakatifu ananishuhudia ya kwamba kuna mtu niko naomba naye wakati huu aliingia maagano ya kindoa, aliingia maagano ya kindoa na hilo pepo la kimahaba linamfuatilia. Oh my God, nasema wewe jini mahaba, ewe pepo mahaba, ewe mwanamke wa kipepo, ewe mwanaume wa kipepo unayesumbua maisha mtu huyo, haya chomoka, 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 chomoka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila roho iliyokuvaa, roho ya giza inayozuia amani kwenye ndoa yako, inayozuia kuoa, inayozuia kuolewa, inayozuia furaha ya kufikia mafanikio yako, katika jina la Yesu. Ewe roho ya giza toka, ewe mwanaume wa kipepo achia, ewe mwanamke wa kipepo toka, ewe jini, ewe makata, ewe subiana toka kwa jina la Yesu, toka ewe maumuna, toka kwa damu ya Yesu. Navunja kila ishara hizo, ishara za Freemason, ishara za Masonic symbol, navunja kwa damu ya Yesu, na haribu hiyo mipango. Haya, iachie, achia kwa damu ya Yesu. Roho ya giza Unaondoa amani, roho ya giza uliyempa vidonda, hiyo roho ya giza ikuchomoke, ikuachie kwa moto, ikuachie kwa jina Yesu. Navunja kila mikataba, navunja kila mikataba, hiyo inavunjika, hiyo inavunjika, hiyo inavunjika, hiyo inavunjika. Moto, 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 moto kwa jina Yesu. Toka ewe upepo mbaya unayekuja kumvamia mtu huyu. Naona kuna upepo mbaya huwa unakuja kuvamia, wakati mwingine umekuwa unasumbuliwa, kama ufahamu unapotea, unajikuta unafanya mambo ya ajabu, unajikuta unafanya vitu ambavyo havieleweki. Hiyo roho ya giza, maana yake ulivamiwa katika ulimwengu wa roho, na hilo pepo linaendesha maisha yako. Kuna wakati na kuondolea ufahamu, unafanya maamuzi magumu, unajikuta una hasira mbaya, unajikuta unafanya vitu vya ajabu ajabu. Oh my God, kama Bwana ishivyo, ewe pepo lipuka hapo lipo, lipuka, lipuka, lipuka. Na kuona umekaa kwenye vidole, na kuona umekaa kwenye huo mkono upande wa kulia, na kulipua sahi, na kulipua sahi, na kulipua sahi. Kila roho ya maamuzi mabaya, chomoka, chomoka kwa jina la Yesu. Huko unanisikia, lakini roho ya giza imefunga safari yako. Kuna safari unamwomba Mungu kwa muda mrefu iendee, lakini roho ya giza inaharibu haribu mipango, inaharibu mipango kwa jina la Yesu. Ewe roho ya giza, haya, achia safari hiyo, achia safari hiyo, achia safari hiyo, achia safari hiyo. Kila roho ya giza iliyokamata passport yako, iliyokamata visa yako, iliyokamata network yako, iliyokamata connection yako, nasema iachie. Naona inalipuka. Haya, toka, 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 toka. Uliyekaa kwenye kiuno, uliyekaa kwenye mgongo, uliyekaa kwenye macho, uliyekaa kwenye nywele, kila roho za giza walikoficha kibali chako, walikoficha amani yako, huko huko nalipua, huko huko nalipua. Waachie kwa jina Yesu, waachie kwa jina Yesu. Roho za magomvi, roho za magomvi, roho za magomvi, roho za magomvi, roho za uoga, roho za mizimu, mizimu ya mababu zako, mizimu ya mabibi zako, mizimu ya mashangazi. Huko mwingine unaota ndoto, unapewa umalikio wa kipepo, unapewa vitu vya kipepo, unapewa vitu vya kifalme vya giza. Oh my God, kama Bwana ishivyo, nasimama kama mtumishi wa Bwana, nasimama kama nabii wa Bwana, nasimama kama mtume wa Bwana, navunja, navunja hizo madhabahu, navunja, navunja. Haya, vunjika lai, vunjika sahi, vunjika sahi, kwa moto, kwa moto, nateketeza kwa moto wa mbinguni, nateketeza kwa moto wa mbinguni, nateketeza kwa moto wa mbinguni kila giza lililokamata mafanikio yako. Haya, liachie, liachie wakati huu, liachie wakati huu, liachie wakati huu, liachie wakati huu. Uko na magonjwa yamefunga maisha yako, magonjwa mengine unaenda hospitali hayaeleweki na amekuwa akijirudia rudia kwako. My God, my God, naona nguvu ya kufunguliwa kwako. Kwa imani unapokea muujiza leo, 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 leo. Ukiamini unaona utukufu wa Mungu. Ukiamini leo unakwenda kufunguliwa, unakwenda kufunguliwa. Naamuru kwa jina la Yesu, nguvu ya Mungu ikuhudumia hapo ulipo. Kila mahali panapokusumbua, gusa, gusa mahali hapo, gusa mahali hapo, gusa mahali hapo, gusa mahali hapo. Sema naondoa kila maumivu, naondoa kila magonjwa yaliyokaa ndani yangu, nayafuta kwa jina la Yesu. Oh my God, nasema nafuta, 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 futika hiyo ugonjwa, ondoka, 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 kila ugonjwa, kila ugonjwa, kila ugonjwa, kila ugonjwa. Yes, naona nguvu ya Bwana hiyo inapita, hiyo inapita. Hayo magonjwa yanakimbia, hayo magonjwa yanakimbia, hayo maumivu yanatoka, hayo maumivu yanatoka. Natoa maumivu, natoa maumivu, natoa maumivu. Huo uvimbe na ufuta, roho ya magonjwa naifuta, roho ya HIV naifuta, roho ya pressure naifuta, roho ya ugonjwa wa moyo naifuta, roho ya ugonjwa wa ini naifuta, roho ya pressure naifuta, roho ya kansa naifuta, roho ya corona naifuta, roho za bakteria nazifuta, roho za kidonda nazifuta kwa jina Yesu. Hicho kidonda na kikauke, hicho kidonda na kikauke, hayo mapele na atoke, yaachie mwili wako. Ugonjwa wa ngozi nasema leo futika, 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 futika kwa jina Yesu. Rese poka ribo shaka. Naona nguvu ya Bwana. Walichafua ngozi yako, walichafua sura yako, walichafua kibali chako, lakini Bwana amekuokoa leo, amekuokoa leo. Naona nguvu ya Bwana inapita kwenye nywele zako, kwenye miguu yako. Roho ya giza, umekuwa ukisumbuliwa na magonjwa yanajirudia rudia kwako, leo nafuta, nafuta kila mapepo, kila mapepo, kila majini yaliyofuta, yaliyokamata kizazi chako, yaliyofuta watoto wako katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa roho. Nasema mwili uachie, huo mwili uachiliwe, watoto wako waachiliwe, kizazi chako kiachiliwe, nguvu zako za kiume zirejee katika jina la Yesu. Kila adui shetani alipofanya uharibifu kwako, haya toka, toka ewe pepo, toka ewe pepo, toka ewe pepo, toka ewe pepo, achia wakati huu, achia wakati huu, achia wakati huu, achia wakati huu. Unasema mtumishi wa Mungu, kuna ugonjwa umekuwa ukijirudia rudia kwangu, nimetumia dawa za aina mbalimbali, lakini bado najirudia rudia, bado najirudia rudia. Oh my God, nasema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, hata kama ni PID, hata kama ni magonjwa gani, hata kama ni kifua kikuu, hata kama ni magonjwa namna gani, hata kama amekwambia wameona nini kwako, hata kama amekwambia wameona kitu gani, haijalishi wameona nini, lakini Bwana amenituma uje upokee muujiza usiku wa leo, mchana wa leo, majira ya leo, asubuhi ya leo, hapo hapo ulipo katika majira yako. Ninaamuru upako upite, naamuru upako upite, naamuru upako upite, naamuru upako upite. Huo unapita, unafunguliwa. Be delivered. Funguliwa kwa jina Yesu, funguliwa kwa damu ya Yesu, funguliwa katika kila kifungo, katika kila kifungo. Uko na ujenzi mahali unasema, mtumishi wa Mungu, ujenzi umekwama kwa muda mrefu. Rebosha, naamuru milango ya pesa ifunguliwe. Pokea muujiza wa pesa wakati huu, milango ya pesa ifunguliwe. Simu yako ipokee muujiza wa pesa, simu yako ipokee muujiza wa pesa. Milango ya kazi ifunguke, kampuni yako ionekane, kazini kwako ionekane katika jina Yesu. Hilo tenda ambalo ulikuwa unang'ang'ania kwa muda mrefu limekuwa likienda pembeni, na amuru likufuate kwa jina Yesu. Naangaza jina lako. Kuna watu mmechafuliwa majina, jina linaonekana baya, lakini leo kama Bwana ishivyo, natangaza jina lako lifunguliwe katika ulimwengu wa roho, lifunguliwe katika ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu. Kila mauti iliyokaa ndani yako, roho za ndoto za mauti, roho za ndoto za giza, roho za ndoto za kukimbizwa, roho za ndoto za kupelekwa kuzimu, roho za ndoto unaota umekufa, roho za ndoto za kuibiwa, roho za ndoto za kuokota vitu vya ajabu ajabu, roho za ndoto za kurudishwa kwenu, roho za ndoto za kuoteshwa huko shule, roho za ndoto kujirudia mara saba, alafu unajiona uko kwenye hali mbaya sana. Katika jina la Yesu, hizo ndoto za giza. Mwingine unaota ndoto unasahau, hiyo ni roho ya kuibiwa siri za kimbingu. Nasema kwa jina la Yesu, kila ndoto mbaya nachomoa ndani yako, toka hiyo ndoto mbaya, toka hiyo ndoto mbaya, toka hiyo ndoto mbaya, achia wakati huu, achia wakati huu, achia wakati huu, achia wakati huu, katika jina la Yesu. Nafuta madhabahu zote, nafuta giza lote, nafuta koo lote la giza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Funguliwa, funguliwa, funguliwa kwa damu ya Yesu Kristo. Natamka kufunguliwa kwako, natamka kufunguliwa kwako. Uko unanisikia, roho ya dhambi imekukamata, unajikuta unarudia rudia dhambi aina ile ile, ile dhambi inajirudia rudia kwako, unatamani kuiacha, lakini adui shetani anakutamanisha tena, unajikuta unairudia tena, unatamani kuikimbia, lakini nguvu huna. Nasema kwa jina Yesu, mwambie Bwana Yesu, ninaomba unisamehe, nimekuja tena kwako kupitia maombi ya mtumishi wako, ninatubu na kuungama leo ya kwamba ile dhambi iliyokuwa naifanya kwa siri sitairudia tena. Ninaomba Roho Mtakatifu anisaidie, naomba malaika wa kunikumbusha, naomba malaika wa kunionyesha kwamba hili ni kosa, nisirudie tena kubaki huko. Bwana Yesu nitakase, natubu kwa kinywa changu ya kwamba nilikukosea, hata sasa nahitaji kubadilika katika jina la Yesu Kristo. Bwana na akusaidie. Naomba kwa ajili ya ndoa yako iliyopoteza amani, iliyopoteza furaha, saa hii, saa hii, saa hii nakomboa, nakomboa, nakomboa. Kama kuna kitu ambacho unaona unahitaji tukiombee, gusa hicho kitu, gusa hicho kitu, gusa hicho kitu, gusa hicho kitu. Riba seke ribe karabasaya. Naona upako ajabu, naona upako ajabu. Utasikia mwili wako kutetemeka, utasikia nguvu za ajabu zinakuvaa, utasikia kuomba, utasikia maombi. Kama ulikuwa hujajazwa na Roho Mtakatifu, naona Roho wa Bwana anaugua saa hii, naona Roho wa Bwana anachemka saa hii. Hapo hapo ulipo kwa imani umejiconnect na maombi haya, na muamuru nguvu ya Mungu ishuke juu yako, na amuru nguvu ya Mungu ishuke juu yako. Hiyo nguvu ya Bwana, hiyo nguvu ya Bwana. Hao malaika na waamuru waje juu yako, na malaika waje juu yako, malaika waje juu yako, malaika waje juu yako, wakuhudumia wakati huu. Roho Mtakatifu aje juu yako, akuhudumia wakati huu, akuhudumia wakati huu, katika jina la Yesu Kristo. Kila hitaji lako mwambie Bwana saa hii, kila hitaji lako mwambie Bwana saa hii. Iko nguvu tayari, iko nguvu tayari, iko nguvu tayari. Receive a Holy Ghost power, receive a Holy Spirit. Ipokee, ipokee, ipokee hiyo nguvu, hiyo nguvu inashuka, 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 inashuka. Hiyo nguvu ipokee kwa wakati huu, wakati huu, wakati huu. Nguvu ya Bwana, Roho Mtakatifu, shuka juu ya mtu huyu, mhudumie, hudumia familia hiyo, hudumia watu wao, wamejiachilia mbele zako, wamejiachilia katika maombi haya. Hawahitaji kuteseka tena, hawahitaji mateso tena, wanahitaji amani katika jina la Yesu. Nami naamini Bwana, wakati huu unafanya operation ya uponyaji Bwana, unafanya operation ya kufungua katika vifungo vya uchawi, roho za giza, roho za giza, pete za kuzimu, hizo pete ulizokuvalisha kwenye vidole vyako, kwenye mikono yako, pete, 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 hata kama ni shanga, hata kama ni hereni za kuzimu, hata kama ni pesa walikupa kuzimu, nasema wakati huu ipige kelele iondoke. Nasema wakati huu upige kelele iondoke, ipige kelele iondoke. Kila ishara ya kuzimu waliokuunganisha nayo, masonic symbol waliokuunganisha nazo, naziondosha ndani yako, naondosha ndani yako, naondosha ndani yako kwa jina la Yesu. Ukavu wa kiroho.
Ukavu wa kiroho na ukataa kwa damu Yesu, na ukataa kwa damu Yesu. Na amuru familia yako, nyumba yako ilindwe kwa nguvu za Bwana. Natangaza uhuru na ulinzi wa kimbingu, ulinzi, ulinzi, ita ulinzi, ita ulinzi. Funika, funika kila jambo. Nakataa kila roho za malipizi, visasi juu yako, kila roho za visasi na malipizi kutoka sehemu yoyote ile, kutoka ulikotokea, kutoka kwa watu wa aina gani wanaopanga mabaya juu yako. Nakataa roho za visasi na malipizi na kufunika kwa damu Yesu. Nafunika miradi yako, nafunika uchumi wako, nafunika kazi yako, nafunika afya yako. Naamuru ukashinde salama, naamuru ukamke vizuri, naamuru ukamuone Bwana katika mazingira yote, naamuru nguvu ya Bwana ikawe juu yako, naweka ulinzi kwako. Oh my God, naalika malaika, naalika moto, naalika damu ya Yesu iwe juu yako katika jina la Yesu Kristo. Pokea neema, ulinzi wa kimbingu kwa jina la Yesu Kristo, amen. Mungu akubariki. Ni mimi Pastor Godwin Ndelwa, au unaweza kaniita mwombezi Pastor Godwin Ndelwa, niliyekuwa pamoja nawe katika maombezi ya siku ya leo. Ninaamini Mungu amekuhudumia kwa namna ya ajabu, na huenda kuna ushuhuda ambao Mungu ameufanya juu ya maisha yako. Nitumie ushuhuda kwa namba inaonekana kwenye skrini yako, lakini pia kama Mungu anakusukuma ujiunganishe na maombi haya, pengine unatamani ukamilishe ibada ya maombi kwa sadaka yako, pia unaweza kaniambia, mtumishi wa Mungu, unahitaji kumtolea Mungu sadaka kujiunganisha na maombi haya. Lakini pia kama unatamani niendelee kuungana nawe katika maombi, pia unaweza kanitumia message yako kwamba mtumishi wa Mungu, ninaomba uniunganishe kwenye maombi kila unapotoa, nami nitakuunganisha kupitia jina la Yesu Kristo. Mungu akubariki. Tembelea YouTube channel kwa kuandika Mwombezi Pastor.